بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي عبد الرحمن فيما نقله عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله تبارك وتعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. متفق عليه. Wa baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimuendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tupo hadithi ya 11, hadithi ya Abil Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasema Al-Imam An-Nawawi, Allah amhurumie, kutoka kwa Abul Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, fima yarwi an rabbihi tabaraka wa taala, katika yale anayapokea kutoka kwa Mola wake Allah mtukufu aliye juu. Qal, amesema, inna Allaha kataba alhasanati, hakika Allah ameandika mambo mema, wasayiati, na mambo mabaya. Thumma bayyana dhalika, kisha akabainisha jambo hilo. Faman hamma bihasanatin, yule ambaye atakayetaka kufanya matendo mazuri, falam ya'malha, kisha akawa hakufanikiwa kuyafanya, katabaha Allahu tabaraka wa taala, Allah atayaandika yale matendo aliyetaka kuyafanya kisha hakuyafanya, indahu, kwake yeye Allah, hasanatan kamila, kwamba ni jema lililokamilika. Hamma bihasana, yani ametaka kufanya tendo jema, falam ya'malha, kisha ikatokea uzuru wa aina yoyote ukamsababishia asifanye lile tendo jema. Katabaha Allahu tabaraka wa taala, Allah ataandika lile tendo indahu, kwake yeye, hasanatan kamila, kuwa ni tendo jema lililokamilika. Yani ataandikiwa sawa na mtu ambaye aliyetenda tendo lile. Wa in hamma biha, na akitaka kutenda tendo lililokuwa jema, yani in hamma bihasana, in hamma biha, in hamma bihasana, na akitaka kutenda tendo lililokuwa jema, faamilaha, kisha akawa amelifanya lile tendo, katabaha Allahu ashara hasanatin, Allah atamwandikia kwa tendo moja mema 10 ila 700 dhifin, mpaka ziada mara 700, ila dhafin kathira, mpaka ziada nyingi, kwa sababu amekusudia kutenda jema kisha akalitenda. Allah subhanahu wa ta'ala atamzidishia mara 10 mpaka 700, mpaka zaidi ya 700. Kisha akaja katika upande wa pili akasema, wa in hamma bisayiatin, na akitaka kutenda tendo ovu, hamma bisayiatin, akitaka kutenda tendo ovu, falam ya'malha, kisha akawa hakutenda tendo hilo, ameishia kwenye kukusudia kutenda. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, katabaha Allah, Allah ataliandika lile tendo ambalo alilotaka kulifanya, ambalo tendo ovu, indahu, kwake yeye, hasanatan kamila, ataandika Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye jema lililokamilika, kwamba sala la mumin kutaka kutenda jambo ovu kisha akawa hakutenda jambo lile au tendo lile, hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala linahesabika kuwa ni jema lililokamilika. Wa in hamma biha, na akitaka kulitenda hilo tendo baya, faamilaha, kisha akalitenda, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Allah ataliandika lile tendo kuwa ni ovu moja. Sayi'atan kamila, Allah ataliandika tendo lile kuwa ni ovu moja. Na hamma hapa imekuja kwa maana ya nia, innawa, na ndiyo mahalu shahidi ya hadithi kuletwa katika mlango huu wa al-ikhlas wa ihdaru an-niyya fi jamii al-a'mal wal aqwal al-bariza wal khafiyya. Kwa mukhtasar, kwamba mtu akinuia kufanya jema, kisha akawa hakufanikiwa kulifanya, Allah anamwandikia jema moja lililokamilika. Na mtu akikusudia na kunuia kufanya jema na akalifanya, Allah atamwandikia mema 10 mpaka 700 mpaka zaidi ya 700. Kisha kaja upande wa pili, in hamma biha, in hamma bisayyi'a, na mtu akikusudia kufanya jambo baya, falam ya'malha, akawa hakulifanya lile jambo, katabaha Allahu indahu hasatan kamila, Allah kwake yeye kule ataandika jema zima. Wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu sayi'atan wahida, na akikusudia kufanya jambo baya na akalifanya, Allah hatozidisha, ataandika ovu moja. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Hadithi ya 12 katika mlango wa al-ikhlas wa ihdaru an-niyya fi jami' al-a'mal wal aqwal al-bariza al-khafiyya, hadithi ya Abi Abdurrahman. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala فيما نقله عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Anasema al-Imam an-Nawawi Allah amrehemu, katika hadithi aliyoinukuu kutoka kwa Abi Abdurrahman. Abu Abdurrahman ni Abdullah ibn Umar, Abu Abdurrahman al-Makki al-Madani, sahabi jalil, shahida al-Ahzab wal-Hudaybiyah, tufia sana 73 Hijriya. Anasemaje? Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake akisema, intalaqa thalathatu nafarin, waliondoka wakiwa wanasafiri, thalathatu nafarin, watu watatu, mimman kana qablakum, katika watu waliokuwa kabla yenu. Mtume sallama alikuwa akihadithia habari zilizopita kwa watu wa kabla yao. Hatta awahumul mabit, mpaka ukafikia wakati wa kulala, ila ghari, wakakusudia kuingia pangoni, fadakhaluhu, wakaingia. Fanhadarat sakhratun min aljabal, fanhadarat, walipoingia pangoni likadondoka sakhratun, jiwe kubwa, min aljabal, kutoka mlimani, min aljabal, kutoka mlimani. Na pango ni shimo lililopo kwenye milima ya mawe. Fasaddat alaihimul ghar, jiwe lile kubwa, saddat, likaziba, likafunga, alaihim, juu yao, alghara ay alkahf, lile pango. Tayari walikwisha ingia ndani ya pango, kisha likaja jiwe kwenye ule mdomo wa pango ambao ndio njia waliopita, likaja likaangukia pale juu. Maana yake ni kwamba hakuna njia ya kutoka, sababu watu watatu hawawezi wakainua jiwe lililokuwa huenda na tani 10 au zaidi, na hawana kifaa chochote cha kuweza kuchimba ili waweze kutoka upande mwingine. Kwa hiyo hakuna njia zaidi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na hali ile ya hatari, ambayo kinyume na hivyo yatakuwa ni maafa yatakayowakuta katika eneo lile. Faqalu, wakasema, innahu la yunjikum min hadhihi sakhra, innahu la yunjikum, hakika si vinginevyo, Hakuna kitakachowaokoeni. La yunjikum, hakuna kitakachowaokoa nyinyi, wakiashiriana wote katika pango lile, min hadhihi sakhra, kutoka kwenye pango hili au kutoka kwenye jiwe hili ambalo ndio lililofunika pale juu. Illa an tad'u Allaha bisalihi a'malikum, illa an tad'u Allaha, isipokuwa mumuombe Allah bisalihi a'malikum, kwa kupitia matendo mazuri mliyoyafanya. Bisalihi a'malikum ay bisababi, mumuombe Allah kwa sababu ya yale matendo mazuri mliyoyafanya. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuhurumieni kwa nguvu zake, akaliondoa hili jiwe juu ya mdomo huu, mdomo wa pango hili, mkawa mtatoka na mtaenda zenu. Tunaelewana eh? Qala rajulun minhum, mtu mmoja akasema miongoni mwao, Allahumma, e Allah, kana li abawani, mimi nilikuwa na wazazi wawili. Nilikuwa na wazazi wawili. Abawani bimaana ni ummu na abu. Sheikhani kabirani, ni wazee tena wa muda mrefu, wazee wakubwa, bimaana ni vikongwe. Wa kuntu la aghbiqu qablahuma, na mimi nilikuwa sinywi, sawa, nilikuwa sinywishi. La aghbiq, al-ghabuq ni shurbu akhir an-nahar au shurbu waqtu al-isha. La aghbiqu qablahuma, nilikuwa sipeleki kinywaji kwa yeyote kabla yao. Nilikuwa sipeleki kinywaji kwa yeyote kabla yao. Na hapa kinywaji hichi kinachokusudiwa ni maziwa ambayo alikuwa akikamua kwa wale wanyama wake. Wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala mala, na nilikuwa si wanyweshi kabla yao ahlan, familia yangu, maana ya mke na watoto, kwa maana ya mke na watoto, wala malan, wala mali zangu. Na mali inayokunywa hapa ni watumwa. Nasema wanawachuoni miongoni mwao Sheikh Uthaymeen rahimahullah kwamba alikuwa hampi mtoto wala mke wala mtumwa wake maziwa kabla ya wazazi wake wawili. Akitoka kwenye machungo anakamua, kisha anawapelekea wazazi wake wawili wanakunywa, kisha ndio anakwenda kuwanyesha familia yake na watumwa wake. Asa fana abi talabu shajar, na abi talabu shajar, ikanipeleka au kukanipeleka mbali. Na abi maana bauda bi, nikajikuta nimekwenda mbali. Sawa. Na muradi hapa annahu bauda bihi talabu shajar, alikwenda mbali kwa sababu ya kutafuta miti ya kuchungia, kwa sababu wanyama wanahitaji wapate majani mazuri, majani malaini, hasa yale ambao wanayapenda. Sasa katika kutafuta malisho, katika kutafuta malisho, machungio, akajikuta ameswaga wanyama mpaka sehemu ya mbali. Ndio maana yake fanaa bi, nikaenda mbali talabu shajar, kwa sababu ya kutafuta malisho. Talabu shajar maana yake kutafuta mti, na mti unakusudia hapa ni mti ambao Yule mnyama ataweza kupata chakula katika mti huo. Tumeelewana eh? Kwa alikwenda kutafuta mti wa malisho kwa ajili ya mbuzi wake sehemu ya mbali, sawa, tofauti na ile ambayo alikwisha izoea. Kwa akajikuta wakati pia wa kurudi umechelewa. Nimeeleweka hapo? Fana abi talabu shajar yauman, siku moja. Falam urih alaihima, falam urih alaihima hatta nama, yani lam arji, sikurejea, alaihima ay ilaihima, sikurejea kwao hao wazazi wawili, hatta nama, mpaka muda ukapita nikawakuta wamekwisha lala. Sawa, sikurejea sababu nilikwenda mbali, mpaka narejea nikakuta wameshalala. Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, nikakamua kwa ajili yao maziwa yao. Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, wameshalala lakini nikakamua kwa ajili ya wazazi wangu kama kawaida maziwa yao. Fawajadtuhuma naimaini, nikawakuta wamelala. Nakwenda kuwapa na kikombe changu na wakuta wameshalala. Fakaritu an uqidha huma, nikakerahika kuwaamsha, nikakerahika kuwaamsha. Wa an aghbiqa qablahuma, kadhalika pia nikakerahika kuwanywesha kabla yao, ahlan au malan, familia yangu, mke na watoto, au watumwa wangu. Yote hayo nikashindwa kuyafanya karahatan. Falabistu walqadahu ala yadi, nikabaki nimesimama na kikombe kile kilichokuwa na maziwa kipo kwenye mkono wangu. Falabistu, nikabaki nimesimama, walqadahu, na kikombe, sababu qadah ni inaun yushrabu bihi alma wa nahwihi, ni kikombe ambacho ni chombo ambacho mtu anakunywa maji kwa kikombe hicho, kwa chombo hicho, au mfano wa maji kama maziwa, juisi na mengineyo. Walqadahu ala yadi, na kile kikombe kipo kwenye mkono wangu. Antadhiru, ninasubiri, istiqadhahuma, kuamka kwao wazazi wawili. Hatta barika alfajru, mpaka alfajiri ikachomoza, ay tala, hatta barika ay hatta tala alfajru wa dhahara, mpaka alfajiri ikachomoza na ikadhihiri. Wasibiyatu yatadaghauna, wakati huo watoto wakiwa wananililia, yataghadauna ay yatabakauna, wananililia. Sibia ni jamu esh, ni wingi wa swabiyu, wingi wa swabiyu. Kwa hiyo sibia hapa ni watoto wengi, ana watoto wanamlilia. Wayastaghisuna min aljuu, na wanaomba msaada niwape maziwa yale, kwa sababu wanasikia njaa. Sijashinda na wao, shinda na chunga wanyama, nimerudi nataka kuwalisha wazazi, kuwaonyesha wazazi, na wakuta wazazi wamekwisha lala. Nikaona haiwezekani, kawaida yangu mimi hali yoyote katika familia yangu kabla wazazi wangu hawajala. Kwa hiyo hii ni lazima nisubiri waamke, na kuwaamsha usiku wameshalala siwezi. Jambo hili ni zito. Sasa nafanyaje? Lazima nikae nisubiri. Kama wataamka basi niwape, kisha ndio niwaangalie watoto wangu na familia yangu. Kwa hiyo akasema yataghadhauna inda qadami, wananililia, yatadaghauna, wananililia kwenye miguu yangu.
Vikanyagio vyangu. Fastaiqadha, wale wazazi wawili wakaamka ile asubuhi. Fashariba ghabuqahuma, wakapewa yale maziwa yao. Fashariba, wakanywa, ghabuqahuma, yale maziwa yao. Allahumma, huyu ni mtu mmoja katika wale watu watatu, eh? Sasa anamuomba Allah, Allah, in kuntu fa'altu dhalik, ikiwa mimi nimefanya hayo niliyoyahadithia hapa, ibtighaa wajhik, nikiwa nataka uso wako, ibtighaa wajhik, nikiwa nataka kuingia peponi ili nikuone, nikiwa nataka kuingia peponi ili nikuone uso wako wewe Allah, uso wako mtukufu. Fafarij, basi hii ni dua ulfaraj, eh? Fafarij yasaluka madha alfaraja, ninakuomba utufungulie. Hii dua ulfaraj wal fath, kwa sababu fathu ndio inaleta nini? Faraja. Na kuomba tufungulie ili tupate faraja. Farij anna ma nahnu fihi, tupe faraja, utuondolee haya tuliyokuwemo ndani yake. Farij anna, tupe faraja, utufungulie ili jiwe liondoke, ili yatuondokee haya ambayo tuliyokuwemo ndani yake. Min hadhihi sakhra, katika hili jiwe. Farij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhra, hem tupe faraja Allah, utufungulie katika haya ambayo tuliyokuwemo katika hili jiwe kubwa, sababu wanataka wote jiwe liondoke, waondoke, waendelee na safari yao. Fanfarajat shay'an, lile jiwe likaondoka kidogo, likafunguka kidogo. La yastati'una alkhuruja minhu, lakini hawawezi kutoka humo. La yastati'una alkhuruja minhu, kama ilikuwa limefunga kwa 100%, imefunguka 10% au 15. Ukiweka kichwa hakiwezi kupita, ukiweka mkono ukipita kwa shida, basi ukifika kwenye bega unakwama. Lakini haikufunguka isipokuwa kwa dua ya yule ambaye aliyekuwa na wazazi wake wawili na yale ambayo aliyoyafanya kwa wazazi wake, na kuonyesha kwamba sikufanya isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi zako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-akhar, sawa, fanfaraja shay'an la yastati'una al-khuruj minha, hawawezi kutoka humo. Qala al-akhar, mwingine akasema, Allahumma, Allahumma, e Allah, innahu kanat li, hakika mimi nilikuwa, liyabnatu ammi, kanat liyabnatu ammi, nilikuwa na binti wa ami yangu. Ibnatu ammi ni binti ya ammi, yani baba mdogo au baba mkubwa, binti yake. Kanat ahabba an-nas ilayya, alikuwa ni katika watu wanaopendeza zaidi kwangu mimi. Alikuwa ni katika watu wanaopendeza zaidi kwangu mimi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, kuntu uhibbuha, huyu binti nilikuwa nampenda, ka ashaddi ma yuhibbu rijalu an-nisaa, kama vile ambavyo wanaume wanavyowapenda wanawake sana. Ka ashaddi ma yuhibbu arrijalu nisaa, kama vile wanawake wanamume wanavyokuwa wanawapenda wanawake sana, na hasa vijana wadogo, umri huo wa miaka hiyo ya ujana wa mwanzoni mwanzoni. Shasema fa aradtuha, nikamtaka. Fa aradtuha ala nafsiha, nikamtaka yule binti juu ya nafsi yake, yani nikamtaka Kutaka kwa matamanio, nikamtaka kutaka kwa matamanio. Kwa lugha nyingine tutasema nikawa nimemtamani kufanya naye uchafu wa zinaa. Karamakumullahu wa iyana. Famtanaat minni, yule binti akanikataa. Famtanaat minni, binti akanikataa. Hatta alammat biha sanatun minas sinina. Sawa eh? Hatta alammat biha, mpaka alammat maana yake nazalat, nazalat biha, mpaka ikawa imemfika yule mwanamke sanatun minas sinina. Sana maana yake ni haja, na kusema hajatu minal hawaij, mpaka siku moja akapatwa na haja miongoni mwa haja. Maana anahitaji katika zile haja afanyeje? Apate mtu akumsaidia. Au jadbun wa faqrun, sana kwa maana ya jadbu, akapatwa na ukame na akapatwa na hali ya ufakiri, uhitajio. Fajaatni, akanijia, fa'ataituha 20 wa 100 dinarin, hizi ni dhahabu, nikampa 120 dinari, kwa sababu tayari mimi nimeshatanguliza ombi, akawa amenikataa kwa sababu ya haja, na mimi ni mtoto wa ami yake, akaniomba nimsaidie, mimi nikampa, lakini kwa sharti ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, ili aruhusu baina yangu na nafsi yake kufanya kile kitendo cha zinaa. An tukhalli bimaana an tatruk, ili aache nafsi yake na nafsi yangu mimi vifanye kitendo cha zinaa. Sharti hilo kwa sababu yule binti alikuwa na shida. Fafaalat, akafanya, yani faqabilat, akakubali, sababu ana haja na zile pesa. Hatta idha qadartu alaiha, yani mpaka nilipoweza kumkalia bila kizuizi chochote. Hatta idha qadartu, mpaka nilipoweza kumkalia bila kizuizi chochote, yani qadartu min alwiqa'i min ghairi mu'arid, kaweza kumkalia bila kizuizi chochote. Na kuna riwaya nyingine imekuja kufafanua hapa. Fi riwaya falamma ka'adtu baina rijlaiha, katika riwaya imekuja falamma ka'adtu, pale nilipokaa, baina rijlaiha, katikati ya miguu yake miwili. Qalat, yule binti akasema, ittaqillaha, kumwambia yule bwana ittaqillaha, hebu mche Allah, muogope Allah. Wala tafudda alkhatama, wala usivunje pete. Wala tafudda alkhatama, wala usivunje pete. Au katika maana ya fadda, kwa maana ya fataha, ay la taftah alkhatama, la tafudda alkhatama maana usifungue pete. Sawa? Zile pete ambazo zinakuwa ndani ya chombo fulani nafungua, hafungui isipokuwa mwenyewe. Na hii ni kinaya ya bikra. Wal khatam Kinayatun anil bakara, pete hapa ni kinaya cha nini? Cha bikra. Illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake, ambayo haki ya tendo hilo ni ziwajun au zawajun mashru', ni ndoa ya kisheria. Bwana kishatoa pesa, kishafika sehemu ambayo ndiyo hiyo, anaambiwa amuogope Allah na asivunje pete au asiifungue bila kwa haki yake ambayo ni ziwaji mashru'. Anasema fansaraftu anha, nikamuondoka yule mwanamke, nikamuondoka. Wa hiya ahabbu nasi, kumuondoka maana yake pale alipokuwa akanyanyuka akaondoka. Lakini wakati anaondoka anasema wa hiya ahabbu nasi ilayya, hali ya kuwa binti yule ni katika watu wenye kupendeza kwangu zaidi kuliko watu wengine. Ahabbu nasi ilayya, kama kuna watu nawapenda basi hakuna zaidi yake. Wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, wataraktu dhahaba, na nikaacha ile dhahabu 120 dinar, alladhi a'taituha, ambayo niliyokwisha mpa. Anamuomba Allah faraj, Allahumma Allah, in kuntu fa'altu dhalika, ikiwa mimi nimefanya haya, ibtighaa wajhika, hali ya kuwa nataka uniingize peponi kisha niuone uso wako, fafruj anna ma nahnu fihi, fafruj anna, tunakuomba utupe faraja ya kutufungulia alama nahnu fihi, katika haya ambayo sisi tumo ndani yake. Anama nahnu fihi, katika haya ambayo tuko ndani yake, utuondolee haya tuliyokuwa ndani yake. Fanfarajati sakhratu, sakhra ikawa imefunguka kidogo, lile jiwe likasogea kidogo, wakapata faraja. Ghaira annahum la yastati'una al-khuruja anha minha, pamoja na kwamba hawatoweza kutoka kwenye pango lile, imezidi. Kama ulikuwa mwanga kidogo, basi mwanga umekuwa mkubwa. Waqala thalith, na mtu wa tatu akasema, huyo wa mwisho sasa anakuja kumaliza. Allahumma istaajartu ujaraa, e Allah, mimi niliajiri, istaajartu, niliajiri ujaraa, wafanyakazi, wa ataituhum ajrahum, na walipomaliza kazi zao kwangu mimi nikawapa ujira wao, yani malipo. Ghaira rajulin wahid, isipokuwa mtu mmoja, taraka alladhi lahu, yeye aliacha ile haki yake kwangu mimi. Taraka alladhi lahu, aliacha ile haki yake, wa dhahaba, na akaondoka, yani ujira wake akauacha. Fathammartu, nikawa nimekithirisha yale yaliyokuwa katika ujira wake kwa kufanyia biashara, au kama alikuwa ni wanyama kuzaana. Thamartu ay thammara Allahu malahu tathmira, ay katharahu, Allah kazi kuza zile mali zake zikawa nyingi kwa mara moja. Fathamartu ajrahu hatta kathurat, nikakuza ule ujira wake mpaka ukawa mwingi. Minhu al-amwal hatta kathrat minhu al-amwal, mpaka katika ule ujira yale malipo mali zikawa nyingi. Kathurat minhu al-amwal. Fajani baada hin, baada ya hin, yani baada zaman, akanijia mimi baada ya muda.
Faqal, akasema, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, addi ilayya ajri, nipe ujira wangu, natekeleza ule ujira wangu kwangu mimi. Faqultu, nikasema, kullu ma tara min ajrik, kila unachokiona hapa ni katika ujira wako. Minal ibili walbakari walghanami warraqiq, katika ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo na hawa watumwa wote ni katika mali zako. Faqala, akasema yule mfanyakazi, ya Abdallah la tastahzi bi, ewe mja wa Allah, la tastahzi bi, usini chezee shere. Faqult, nikasema, la astahzi bika, mimi sikuchezei shere. Fa akhadhahu kullahu, yule mfanyakazi akachukua zote zile. Fastaqahu falam yatruk minhu shay'a, akaswaga wale wanyama wake, hakuacha katika mali zake chochote. Allahumma, e Allah, in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, ikiwa mimi nimefanya haya yote nikiwa nataraji kukutana na uso wako, fafruj anna ma nahnu fihi, tufungulie utuondolee jiwe hili ambalo limefunika pango hili, hatuwezi kutoka, tutokane na sehemu hii tuliyokuwemo. Famfarajati sakharatu, lile jiwe likaondoka lote. Fakharaju yamshun, wakaondoka wanatembea zao. Fakharaju yamshun, wakaondoka wanatembea zao. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam Bukhari na Imam Muslim. Wanachuoni wa tauhidi hadithi hii wanaiweka katika mlango wa atawassul bil a'mali salihah, kufanya tawassul kwa matendo mazuri, kwamba ukiwa unataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, una shida, hutaki kwenda kwa shekhe au kwenye kaburi la mtu mwema kwenda kulia pale, au kwa babu yako, bibi yako, wazee, mambo yamekuwa magumu huku sasa, watoto wanaumwa, wa form 4 wamefeli wote, mashamba yamekauka, tusaidieni. Hutaki kufanya hivyo. Wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tawassal na matendo yako mazuri. Kwani wewe kuna mema ambayo ukishafanya? Naam. Yahudhurisha yale mema yako kwa Allah, kisha umwambie Allah, ikiwa nilifanya hivi kwa ridhaa kutoka kwako, kwa kutafuta radhi zako, basi naomba uniondolee tatizo hili. Wazi? Muda wa adhana bado? Tayari. Tumesoma ngapi? Soma hadithi mbili. Tuendelee na mlango, tunaingia babu tauba. Au huo tunaanza kesho. Tuendelee. Qala rahimahullahu ta'ala, babu tauba. Anasema al-Imam an-Nawawi Allah amrehemu, mlango wa pili katika kitabu chake Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, babu tauba, mlango wa toba. Mlango wa toba. Qala al-ulama at-taubatu wajibatun min kulli dhanbi. Toba ni wajibu kwa mtu kutubia kwa kila dhambi. Yaani usiseme kwamba hii nitatubia, hii situbii. Hakuna dhambi ambayo mtu atafanya toba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Fa in kanatil ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah ta'ala, maasi yakiwa ni kati ya mja na Mola wake tukufu, la tataallaqu bihaqqin adami, la tataallaqu, maasi hayo yakawa hayahusiani bihaqqin adami, hayahusiani na haki ya mwanadamu, falaha thalathatu shurutin, kutakuwa na sharti tatu za kutubia tauba hiyo. Ilaha bi maana falitauba thalathatu shuruti, tauba itakuwa na sharti tatu, ikiwa ni madhambi yanayohusiana na Allah subhanahu wa ta'ala na yahusiani na haki ya mwanadamu. Ahaduha, sharti ya kwanza, an yuqlia anil ma'siya, yule aliyetubia anatakiwa ajivue kabisa kutoka kwenye yale maasi anayofanya, kusudie kufanya hivyo. Athani an yandama ala fi'liha, ajutie katika kufanya kwake hayo maasi, yani aone kwamba alichokifanya si kizuri na ajutie katika nafsi yake. Ayandama ala fi'liha, ajutie kufanya hayo maasi juu ya kile kitendo chake, yani ajutie juu ya kile kitendo chake cha hayo maasi. Wathalith an ya'zima, azimie alla yauda ilaiha abada, kwamba hatorejea kuyafanya maasi hayo tena. Fa in fuqida ahadu thalatha, ikikosekana moja ya haya masharti matatu, yakapatikana mawili, moja ikakosekana au akapatikana moja, mawili yakakosekana, lam tasihha taubatuhu, toba ya huyo mkosaji haitosihi, bimaana hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Imam Nawawi, wa in kanatil ma'siyah, na yakiwa yale maasi tataallaqu biadamiyin, yanahusiana na mwanadamu, yanahusiana na mwanadamu, fashurutuha arba'a, masharti ya kukubaliwa toba hiyo ni manne. Kwa maana mtu umemdhulumu mwenzako, sawa, umemdhulumu mwenzako, umemuua mwenzako. Ni kweli Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe hata dhambi ya kuua, lakini sasa umeua mwenzako, Allah anasamehe kweli dhambi ya wewe kuua, lakini kutabakia kisehemu cha wewe na huyo mwenzako siku ya Kiyama. Wazi? Sehemu cha wewe na huyo mwenzako siku ya Kiyama mtasimama na ipite hukumu baina yako wewe na yeye. Asema sharti zake ni nne. Hadhi thalatha, hizi tatu zilizotangulia zimo, kisha naongeza ya nne, wa an yabraa min haqqi sahibiha, an yabraa, ajitakase, ajisafishe kutoka kwenye haki ya mwenye ile dhulma. Kwa mfano, umechukua mali ya mtu, lazima ujitakase, urudishe mali ya mtu, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Tumeelewana? Fa in kanat malan, ikiwa ni mali ulichukua kwa mtu mali kwa dhulma, au nahwahu, au mfano wake, raddahu ilayhi, atatakiwa airudishe ile mali kwa mwenye mali yake, ndio toba hiyo itasamehewa, itakubaliwa. Wa in kanat hadda qadhfin wa nahwa, na ikiwa ni kosa la mtu kuhukumiwa kupigwa fimbo 80 za kumsingizia mtu uzinzi mathalan, umemsingizia mtu kwamba ni mzinzi, kisha haikuthibiti, Hii ni dhulma, unatakiwa upigwe fimbo 80. Tuko pamoja eh? Wanahwahu, na mfano wake, makkanahu minhu au talaba afwahu, makkanahu minhu au talaba afwahu, basi humakinishwa yule aliyedhulumiwa kutekeleza ile hadi. Kama si hivyo, basi atamuomba msamaha, amsamehe. Akimsamehe khalas, au akimfanyia ile hadi khalas, anakuwa amesameheka na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat ghiba, na ikiwa lile kosa alilofanya ambalo anataka kuomba toba ni usengenyi, istahallahu minha, atatakiwa amsafishe. Istahallahu minha, atatakiwa amsafishe kutokana na usengenyi ule. Umemsema mtu vibaya, nenda pale ulipomsema, waambie wale watu kwamba kile nilichokisema kwa fulani si sahihi, bali mimi ndiyo muongo. Wazi, na kwenda kumuomba radhi kwamba ulimsengenya kwa moja na mbili na tatu, kumwomba msamaha. Kisha asema wayajibu an yatuba min jamii dhunub, na ni wajibu kwa mwanadamu atubie madhambi yote. Fa intaba min ba'dhiha, ikiwa atatubia kwa baadhi ya madhambi, sahhat taubatuhu, toba yake itasihi. Inda ahli alhaqi min dhalika dhambi, inda ahli alhaq, kwa watu wa haki kutokana na ile dhambi. Wa baqiya alayhi albaqi, lakini yale ambayo hakutubia yatabakia juu yake, kwa sababu madhambi makubwa hayasameheki isipokuwa kwa kutubia. Ama madhambi madogo yanasameheka kwa kufanya matendo mazuri. Wakati tadhaharat dalail kathira, dalailul kitab, wakati tadhaharat, na zimedhihiri dalailul kitabi, dalili za kitabu yani Quran, wa sunna, na dalili za sunna, wa ijma'ul umma, na dalili za ijma' ya umma, ala wujubi tauba, juu ya uwajibu wa toba. Kama kuna dalili za uwajibu wa toba takriban za aina ngapi? Tatu. Dalili ya Qur'ani na sunna na ijma', yani makubaliano ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaleta dalili katika Qur'an, qala Allah Ta'ala ka surati An-Nur aya 31, Allah anasema watubu ila Allahi jamia, rejeeni tubieni kwa Allah nyote, ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Waqala ta'ala wa anistaghfiru rabbakum innahu thumma tubu ilayhi, katika sura Hud aya 3, mtakeni msamaha Mola wenu kisha tubieni kwake, rejeeni kwake. Waqala ta'ala katika sura At-Tahrim aya 8, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini rejeeni tubieni kwa Allah toba ya moja kwa moja, sio toba ya kurejea rejea, toba ya kweli. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa Abi Huraira Allah muiradhi anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake akisema, wallahi, na hapa kwa Allah, inni la astaghfirullah, hakika mimi ninamuomba msamaha Allah, wa atubu ilaihi, na ninatubia kwake, fil yaumi, kwa siku moja, akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70.
Zaidi ya mara 70. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari wa Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya msamaha, anaomba msamaha kwa Allah kwa siku mara 70. Pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha msamehe mtume aliyetangulia na yaliyochelewa, lakini kwa umuhimu wa toba Mtume alayhi salatu wasallam anaomba msamaha zaidi ya vile ambavyo tunavyoomba sisi. Tukijiangalia sisi tunaomba msamaha mara ngapi kwa siku? Inawezekana kwa siku ikapita hujamuomba Allah msamaha. Lakini mtume pamoja na nafasi aliyokuwa nayo kwa kila siku anaomba zaidi ya mara 70 msamaha. Anaomba zaidi ya mara 70. Wa anil Aghar ibn Yasar al-Muzani radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ayuha an-nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Al-Aghar ibn Yasar al-Muzani, wa yuqalu Abdullah al-Muzani wa yuqalu al-Juhani, lahu suhba. Sahaba huyu anasema, amesema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake, ya ayuhan nas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, tubieni kwa Allah na mumtake msamaha Allah. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi natubia kwa Allah kwa siku mara 100. Huyu ni nani? Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Rawahu Muslim. Rawahu Muslim Ahmad. Hii inaonyesha umuhimu na wajibu wa kufanya istighfar, kwa sababu ni Mtume alayhi salatu wassalam na nafasi aliyokuwa nayo kwa Allah, ametakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala na madhambi makubwa, lakini anamtaka Allah msamaha mara 100 kwa siku. Inni atubu fil yaumi mi'ata marra. Wa an Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lallahu afrahu bitawbati 'abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardin falatin. Kutoka kwa Abi Hamza Anas ibn Malik al-Ansari khadimi Rasulillah, huyo ni mfanyakazi wa mtume aliyekuwa akimhudumia mtume alayhi salatu wassalam, sahabi jalil Anas ibn Malik, kunia yake ni Abu Hamza. Anasema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu lake, Allahu afrahu bi taubati abdihi, Allah subhanahu wa ta'ala afrah, anafuraha zaidi, bi taubati abdihi, anafurahia zaidi toba ya mja wake, min ahadikum saqata ala ba'irihi, kuliko mmoja wenu ambaye sakata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardhin falatin, amedondoka kutoka kwenye mnyama wake, yani ameshuka kutoka kwenye mnyama wake na alikwisha mpoteza katika ardhi ya jangwa. Yani mtu alifika sehemu sakafa nazala ala ba'irihi, akashuka kutoka kwenye mnyama wake, akamfunga, akasinzia, yule mnyama akapotea. Kina amepotea sehemu ambayo hana uwezo wa kusafiri kufika anakokwenda, kwa sababu ardhi ile haina maji, haina chakula, na mnyama ndiye aliyekuwa na chakula na maji, kwa sababu mnyama yule kwa kupotea kwake ni sawa na ishara ya kifo chake. Wakad adallahu fi ardhin falati, na amekwisha mpoteza katika ardhi iliyokuwa na jangwa ya tambarare, haoni mbele haoni nyuma. Muttafaqun alayhi. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala fi alhadithi hathun ala tauba lianna Allah yuhibbuha wa hiya min maslahati al-'abd wa fihi ithbatu al-farah lillah fahuwa subhanahu wa ta'ala yafrahu wa yaghdab Wa yakrahu wa yuhib, lakinna hadhihi sifat laysat kasifatina lianna Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, bal huwa farhun yaliqu bi'azamatihi wa jalalihi wa la yushbihuhu farahul makhluqin wa la yushbihu farahal makhluqin. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, anasema katika hadithi hii kuna kuhimiza toba na kwamba Allah anaipenda toba. Wa hiya min maslahati al-abd, kadhalika toba ni katika maslahi ya mja. Wa fihi ithbatu al-farah lillah, na katika toba, katika hadithi hii pia kuna kuthibitisha furaha ya Allah, kama Allah anasifika na sifa ya kufurahi. Wa huwa subhanahu wa ta'ala yafrahu wa yaghdab, yeye Allah anafurahi na anakasirika. Wa yakrahu wa yuhib, na anakirahika na anapenda. Lakin hadhi sifat laysat kasifatina, lakini sifa hizi sio kama sifa zetu. Anapofurahi Allah sio kama tunavyofurahi sisi. Lianna Allah yaqulu laysa kamithlihi shay'un, kwa sababu yeye Allah anasema hafanani na chochote, wa huwa samiul basir, lakini anasifika na sifa ya kusikia na kuona. Bal huwa farahun yaliqu bi'azamatihi wa jalalihi, la yushbihu farahul makhluqin, bali ni furaha inayoendana na utukufu wake na ukubwa wake, haifanani na furaha ya viumbe, haifanani na furaha ya viumbe. Wa fi riwayati li Muslim, katika riwaya ya Imam Muslim, lallahu ashaddu farahan, Allah ana furaha zaidi, bitaubati abdihi hina yatubu, kwa toba ya mja wake pale anapotubia, ilaihi, kwake yeye, min ahadikum kana ala rahilatihi, kuliko mmoja wenu ambaye aliyekuwa juu ya mnyama wake, bi ardhin falatin, katika ardhi ya jangwa ya wazi, famfalatat minhu, na yule mnyama akawa amemchomoka kampotea, wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, hali ya kuwa juu ya yule mnyama kuna chakula chake na kinywaji chake. Fa aisa minha, akakata tamaa kumpata mnyama yule. Faata shajaratan fattaja fi dhilliha, yule mtu akafuata mti akakaa na akalala chini ya kivuli cha mti ule. Wakad aisa min rahilatihi, hali ya kuwa amekwisha kata tamaa kutokana na kumpata yule mnyama wake. Fa bainama huwa kadhalik, wakati yupo katika hali ile ya kukata tamaa, idh huwa biha qa'imatan inda, bali basi punde tu yule mnyama akawa amekuja amesimama kwake yeye, amesimama pale alipolala. Fa akhadha bihutamiha, akashika zile kamba zake, zile kamba zinazofungwa, alhutam wa ma yudha ala anfi dabba lituqala biha, zile kamba au mikanda ambayo huwa inafungwa kwenye pua na mdomo wa mnyama kwa ajili ya kumuongoza. Fa akhadha bihutamiha thumma qala, kisha akasema, min shiddati alfarah, kutokana na uzito na ukubwa wa furaha, Allahumma anta abdi, e Allah wewe ni mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ndiyo Mola wako. Akhta min shiddati alfarah, amekosea kutokana na shida ya furaha, amekosea kutokana na shida ya furaha au ukubwa wa furaha. Naktafi bihadha, ha, tufike mpaka ya 19. Tumalizie hizi tatu fupi. Wa Nabi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari, kutoka Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, inna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu aliye juu, yabsutu yadahu bil-laili, hunyoosha mkono wake usiku, liyatuba musii'un nahari, ili wafanya makosa wa mchana watubie.
Wayabsutu yadahu bin nahari, na hunyoosha Allah mkono wake mchana, liyatuba musiu laili, ili waliofanya makosa usiku watubie, hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze wapi? Magharibi kwake. Wakati jua litakapochomoza magharibi badala ya kuchomoza mashriq, maana yake kutakuwa hakuna tena muda wa watu kutubia, toba itakuwa imekwisha simamishwa. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man taba kabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, yeyote atakayetubia kabla ya jua kuchomoza magharibi, taba Allahu alayhi, Allah atamsamehe, Allah atakubali toba yake. Rawahu Muslim. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa baba Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam kwamba amesema, inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi, hakika Allah anakubali toba ya mja malam yugharghir, muda ambapo atakuwa roho yake haijafika kooni, yani haijafika kwenye ile sakaratul maut, wakati malakul maut anamtoa roho yake. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, hadithi ameipokea Imam Tirmidhi na akasema hadithi hii ni nzuri, maana yafaa kutolewa nini hujja. Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.